Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira waja'ala fi ikhtilafi al-layli wan-nahar 'ibratan lil-anami wa tadhkira. Tabaraka wa ta'ala rabbuna ahkamul hakimin. Ahmaduhu dammara al-kauna bibadi'i hikmatihi wa ashkuru asbagha alaina jamila ni'matihi wa atubu ilayhi wastaghfiruhu was'aluhu ilmu al-yaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-mawjudu qabla khalqi shuhur. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah sayyid ar-rusul al-kiram. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ala tanawali sinin. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala, amma ba'd, fa ya ayuha nas. Watukufu wapenzi wa Kiislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ya kufuata maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupangia utaratibu wa miaka na miezi na siku na masaa. Ikiwa huu ni mwezi wetu sisi wa 12 wa kumalizia mwaka, unaingia mwaka wetu wa Kiislamu, mwezi ambao ndiyo aliyoweka Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu tarehe ya Kiislamu. Mwaka huu wa 12 unakwisha. Mwaka huu wetu wa Kiislamu, mwezi huu wa 12 unakwisha, unakuja mwezi wetu wa kwanza wa Kiislamu wa Muharram. Tumefanya nini katika mwaka uliopita, na sasa hivi unaingia mwaka wa Kiislamu, tunajiandaa kufanya nini? Tunachohitajika, wajibu wetu sisi ni kuangalia juu ya alivyotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuweza kutuletea Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika Al-Imran 164 kama alivyosema, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi Wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Allah anasema hakika ameneemesha, ametuneemesha, ametupa sisi neema sisi waumini, ametupa sisi neema. Neema gani aliyetupa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Neema aliyetupa ni kipindi kile kwa kutuletea sisi Mtume Muhammad, ni neema kubwa. Lakini je, sisi wenyewe waumini tunafahamu ya kwamba Mtume Muhammad ni neema? Tunaifahamu sisi wenyewe au hatuifahamu? Tunatakiwa tuifahamu na tuweze kuijua ujaji wa Mtume Muhammad ni neema kwetu sisi, kama Allah anavyotuthibitishia juu ya maneno yake haya matukufu, laqad manna Allahu ala almu'minin, hakika ameneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waumini. Kaneemesha nini? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, kipindi kile alichowaletea wao mtume, wala sio malaika wala sio kama ni jini. Mtume Muhammad ni binadamu kama binadamu wengine, lakini Allah kamleta ili awe ni rahmatan lil alamin, ili aje kuwa ni rehma kwa watu wa ulimwengu mzima. Natakiwa tufahamu na tujue juu ya neema aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuweza kutuletea sisi Mtume Muhammad. Kwani huyo Mtume Muhammad kazi yake nini mpaka ikawa kwamba yeye ni neema? Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hii asema yatlu alaihim ayatihi, huyo Mtume Muhammad kazi yake awasomee aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mpate kuongoka, ili mpate uongofu, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim, awatakashe nyinyi na madhambi, awatakashe na mambo mbalimbali. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, na awasomee nyinyi, awasomeshe nyinyi Qur'ani na ilmu mbalimbali. Kwani kuna nini? Wa inkanu min qablu, kabla hajaja Mtume Muhammad, la fi dhalali mubin, watu walikuwa katika upotevu, watu walikuwa katika dhulma, watu walikuwa wakihusudiana, watu walikuwa wakipigana ovyo, walikuwa wakiuana ovyo, hajulikani mwenye haki ni nani, asiyekuwa na haki ni nani, hajulikani mwanamke, hajulikani mwanamume, watu wanauana ovyo. Watu walikuwa katika upotevu. Hasa baada ya kuja neema ya kutuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu, neema ya kutuletea Mtume Muhammad, tunatakiwa tuifahamu juu ya neema hii ambayo ametuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa nayo ni kuletwa kwetu sisi Mtume Muhammad. Hasa ikiwa kazi ya Mtume Muhammad, kumbe kuja kwake mtume ni ilmu, kuja kwake Mtume Muhammad ni kutuokoa sisi na moto, Kwake Mtume Muhammad ni kututakasha. Mwaka wetu wa Kiislamu basi uwe ni mwaka wa ilmu. Mwaka wetu huu unaokuja wa Kiislamu katika mwezi wa Muharram unaokuja, basi uwe ni mwaka wa ilmu, ni mwaka wa kushikamana, ni mwaka wa kuacha magomvi. Tubadilike hayo tuliyoyafanya huko nyuma, tuachane nayo, tushikamane juu ya yale mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Kinyume cha hivyo, tutakuwa sisi hatutokwenda vizuri, kwa sababu tayari tumeshaletewa Mtume Muhammad, lakini wala hatufuati yale aliyokuja nayo, hatushikamane juu yale aliyokuja nayo, yakiwa ni mambo ya ilmu na mambo mbalimbali. Kwa Allah ametuletea mtume kwa ajili ya kututakasha sisi, kwa ajili sisi tupate kuongoka, tuache dhulma, tuache hasadi, tuache tabia ambayo sio nzuri, tabia mbaya mbaya tuache. Tukiwa katika miongoni mwa yale ambayo hayafanani na Mtume Muhammad, basi bado tuko katika upotevu. Katujilia mtume, lakini bado watu wako katika upotevu. Hatutakiwi sisi kuwa katika utaratibu huo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe tuwe ni wenye kushikamana juu ya utaratibu. Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee mambo yetu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah sayyidi sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala, amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Watukufu Islam, na usieni tena katika sehemu hii ya khutba ya pili, kama ambavyo ninavyohusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo. Tumtazame huyu Mtume Muhammad kwa ufupi. Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu kwanza akampenda sana. Allah hakumuita kwa jina lake kama alivyowaita manabii wengine, kwa ajili ya utukufu na cheo alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammad. Qur'ani yote ya juzuu zote 30 sura 114 hakuna neno aliyeitwa we Muhammad, hasha wakalla. Allah akitaka kumuita Mtume Muhammad ambembeleza, ya ayuhan nabiyu, ewe mtume. Si mwingine ni Mtume Muhammad.
Kuna nini? Allah anasema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika yetu sisi tumekupeleka wewe Mtume Muhammad uende ukawe ni shahidi. Mtume Muhammad ni shahidi, halafu wa mubashiran, na uwabashirie umati Muhammad kwamba mimi nimeandaa pepo, wa nadhira, na uwahofishe ya kwamba mimi nimeandaa moto. Na ndio maana akasema kullu ummatin yadkhuluna aljanna, watu wangu wote ni watu wa peponi, illa man aba, ila atakayekataa. Sahaba anamuuliza Mtume Muhammad, wa man aba ya Rasulullah, nani atakayekataa? Mtu ambaye ingie peponi halafu anakataa. Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man aswani faqad aba, atakayefuata yale niliyokuja nayo huyo ni mtu wa peponi, na atakayeacha yale niliyokuja nayo huyu ni mtu wa motoni. Bal al-insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajifahamu na kila mmoja anajijua. Hebu turudi kidogo sehemu hii aliyosema Mtume Muhammad kwamba ni shahidan. Ni shahidi vipi wakati Mtume Muhammad kazikwa Madina? Ushahidi huo ni ushahidi watoka wapi sasa? Au umekwisha kipindi kile uko hai? Tazama pale ambapo kwenye ibada yetu, ibada ya aina yoyote, iwe ya suna iwe ya fardhi, lazima useme assalamu alaika, amani ishuke juu yako wewe Mtume Muhammad, ayuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ewe mtume. Mtume anakuitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ukishasema maneno haya, mtume anairudisha roho ya Mtume Muhammad ili apate kukujibu wewe kwa daraja na cheo alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammad. Hajapewa yoyote jina la Raufun Rahim, hakuna katika manabii aliyopewa, ambayo hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu, lakini Allah amempa Mtume Muhammad. Huyu Mwenyezi Mungu kampa na kamneemesha, na ili tupate muongofu, tupate uongofu na tupate hidaya ya dunia yetu na akhera yetu, tushikamane juu ya yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaweza kuongoka katika mambo yetu. Mwaka wetu wa Kiislamu 1433 inakwisha, 1443 inakwisha, inaingia 1444. Uwe ni mwaka wa ilmu, tushikamane na ilmu, tuwasomeshe watoto wetu ilmu, wamjue Mwenyezi Mungu na wamjue Mtume Muhammad na waijue dini yao. Tuwasomeshe watoto wetu kwa ajili ya kumfahamu Mtume na kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya yale yaliyowajibu juu yao. Watoto wasomeshwe, tuwasomeshe. Huu uwe ni mwaka wa ilmu, tuwasomeshe vijana wetu wa vizazi vinavyokuja wampate kumjua Mwenyezi Mungu na wapate kumjua Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, yale yaliyowajibu yanayokuja mbele yao. Huo ni mwaka wetu sisi wa ilmu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee mambo yetu. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na kwa baraka zako, kwa mwezi mwaka huu unaokwisha na mwaka huo ujao, tunakuomba umlinde kiongozi wetu wa kiroho, mufti wetu wa Tanzania. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na kwa baraka zako umlinde kiongozi wetu wa kinchi Mama Samia Suluhu Hassan, umlinde na mahasidi na mambo mbalimbali, na wote ambao wanaotusimamia katika kutuongoza katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba amani tuliyokuwa nayo iweze kuendelea. Mwenyezi Mungu tunakuomba mwezi unaokuja ni mwezi wa kufanya sensa. Sensa ya Kiislamu ishathibitishwa na viongozi wetu wa kiroho kwamba hii ni jambo ambalo linalofaa na lazima Waislamu wote tushikamane juu ya jambo la sensa. Basi inshallah tunakuomba tarehe hiyo tujitokeze kwa wingi tuweze kufanya sensa kwa usalama na amani, isije kapatikana vurugu tena ikawa sisi Waislamu ni chanzo cha kuweza kupatikana vurugu kwa ajili ya sensa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie na watu ambao hawana nia njema na sisi juu ya nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba utengenezee mambo yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma ralla Abi Bakr as-Siddiq taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi nurayn zaki wa Ali al-Wafi ar-Rali. ورضى اللهم سبطان جللان شهيدان الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر.